Kama ulivyosema kwenye mapato mmefanya vizuri kwa mwaka huu, tumefikia lengo 101%. Nikupongeze. Kufikia lengo kwa 101% ndipo kumetoa utayari wa kuweza kutimiza azma ya kununua pikipiki hizi 36 kwenye thamani ya shilingi milioni 103. Niwapongeze sana. Mapato ambayo tulijiwekea ilikuwa ni bilioni ngapi? 89. Lakini haya tuliyomalizia juzi ni 81. Na sisi tumefika 101%. Maana yake tumezidi kidogo kwenye ile bilioni 81. Sasa safari hii tunapata pikipiki. Mheshimiwa Rais anatuwekea mazingira mazuri. Twendeni tuhakikishe hii 87% tunavuka, twende hata asilimia hii bilioni 87, tuvuke kutoka bilioni 87 twende hata bilioni 100. Na inawezekana. Maeneo ambayo yanawezekana kwetu sisi kama watendaji, twendeni tusimamie service levy maeneo yetu, twendeni tusimamie hoteli levy kwenye maeneo yetu, twendeni tusimamie leseni kwenye maeneo yetu, twendeni tusimamie vibali vya ujenzi kwenye maeneo yetu, twendeni kusimamia huduma zingine ambazo zina mapato, twendeni tusimamie ushuru kwenye maeneo yetu. Haya yote yatamfanya mkurugenzi aweze kutupa fedha za mafuta, yatafanya mkurugenzi aweze kutupa fedha kwa ajili ya service, lakini na shughuli zingine za maendeleo.
Sisi kama jiji tulipokea maelekezo kutokana na ukubwa wa jiji namna ulivyo na kitendo cha watendaji wetu wa kata kuwafikia wananchi imekuwa ni shida. Kwa hiyo akatupa maelekezo tuweze kukaa nao chini tujue zipi changamoto zao na tuweze kuzitatua. Tulivyokaa nao chini wakatoa changamoto mbili. La kwanza wakazungumza masuala ya ofisi zao kuwa na kompyuta. Lakini la pili wakahitaji kitendea kazi bimana pikipiki ili ziweze kuwarahisishia. Kwa hiyo tukauliza swali la kwanza, je, kipi kiwe kipaumbele chenu kama jiji au kama nyinyi watumishi? Kwa mwisho tukakubaliana kwamba tuanze na pikipiki. Kwa nitoe wito kwa maafisa wetu watendaji ni kwamba London haikujengwa siku moja. Leo tutakabidhi pikipiki, lakini yale mahitaji mengine tutaweza kuyakabidhi.
Leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumefanikiwa kununua pikipiki 36 zenye gharama ya shilingi milioni 103.8, na lengo kama nilivyosema hapo awali ni kuboresha utendaji wao wa kazi. Pikipiki hizi zimenunuliwa kupitia mapato ya ndani, own source. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru mkurugenzi, lakini tunamshukuru mstahiki meya kwa usimamizi wake mzuri ambao umefanikisha kukusanya mapato kwa zaidi ya 101%, hali iliyopelekea tukaweza kununua pikipiki hizi.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.